Hali gani mwanafamilia na mfuatiliaji wa 2gether Online? Kama kawaida tunakutana hapa hapa YouTube kwenye YouTube channel yetu ya 2gether Online na kuweza kupata story zote zinazozidi kutrendi huko mjini Instagram kwenye kurasa mbalimbali za wasanii. Na nimeweza kupita kwenye kurasa mbalimbali za masuperstars na nimeweza kupita kwenye Insta story zao, nikaona sio mbaya niweze kukudondoshea hii story. Sasa hivi tukio zima ambalo linaendelea au tukio la kusikitisha ambalo limegusa Watanzania wengi na masuperstars wengi ni kufuatiwa kifo cha mtoto wa DAVIDO pamoja na Chioma mwenye takriban umri wa miaka 3 tu. Na miaka 3 hiyo ameweza kutimiza siku si nyingi sana, ni kama siku 3 tu zilizopita. Lakini baada tu ya kushangilia birthday yake, kuweza kufurahia birthday yake, ndipo kifo au umauti uliweza kumkuta mtoto huyu. Lakini mtoto huyu kifo hiki kiliweza kumkuta ni kwa kustaajabisha. Semekana ni uzembe wa mermaid ambayo ulipelekea kuweza kumfanya mtoto huyu aweze kucheza katika swimming pool na kuweza kudumbukia. Lakini sio kitu ambacho nimekuletea siku ya leo. Kitu kikubwa ambacho nimeweza kukuletea siku ya leo, kufuatia msiba huu, masuperstars mbalimbali wameonyesha kuguswa na msiba huu, lakini among masuperstars ambao wameweza kuguswa ni pamoja na HARMONIZE pamoja na RAYVANNY. Wameonekana kuposti na kuweza kumpa pole DAVIDO kufuatiwa na kupoteza mtoto wake akiwa bado mdogo sana wa takriban miaka 3. HARMONIZE aliweza kuposti kwenye Insta story yake akimpa pole DAVIDO pamoja na Chioma kufuatiwa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia RAYVANNY ameweza kuposti picha ya mtoto huyu na akiweza kutoa pole yake kuhusiana na juu ya kifo chake kwa mama pamoja na baba yake. Hapa namzungumzia DAVIDO pamoja na Chioma. Lakini pia umeweza kugusia kwamba vipi, mbona DIAMOND Platnumz hawezi kutoa pole, mbona DIAMOND Platnumz hajashughulika kabisa, mbona vipi? Lakini kikubwa sisi tunaangazia kwamba HARMONIZE, RAYVANNY wameweza kuonyesha nafasi yao. Lakini waje bana huko Instagram huwa hawaishiwi maneno na waja huwa hawaachi kabisa kutia maneno. Nitaenda kusoma comment mbili tatu alafu kisha nitarudi kujadiliana na wewe mwanafamilia wa 2gether Online, useme na wewe hii imekaaje. Kuna mmoja anasema DIAMOND mambo hayamuhusu, hashughuliki nazo kabisa, akiweka na emoji ya kucheka. Mbona mama yake hajasema kitu? Wala DAVIDO siamini, wacheni kuposti vitu haviwahusu. Lakini pia kuna mmoja anasema ila wabongo ni wa ajabu. Wakati Magu alikufa hakuna msanii yoyote aliposti, walifanya hawajui Tanzania ila nyie mnalia. Anasema wabongo kwa kujipendekeza, mbona Mondi hajaposti? Mwingine anasema ila bongo bana wanataka kugeuza kuwa trending hapo. Unaweza kuwauliza hata jina la mtoto hawalifahamu. Dash was so cute aki. Mwingine anasema hizo ni shobo. Mwingine akionyesha emoji za huzuni kuonyesha wamesikitishwa. Lakini pia mwingine akacomment mtoto wa DAVIDO na emoji ya huzuni. Imekuwa ni malalamiko ya watu wengi sana tena sana kufuatia na linapotokea tukio wasanii wa nchini Nigeria huwa linapotokea tukio hapa Tanzania, wasanii wa Nigeria huwa hawaonyeshi kuguswa kabisa. Lakini wasanii wa Tanzania wamekuwa kipaumbele sana na wamekuwa wakionyesha kuguswa sana kwenye mambo mbalimbali ambayo yanatokea huko katika nchi tofauti tofauti au kwa wasanii wenzao wa nchi tofauti tofauti. Especially ikitokea msiba, wasanii wa Tanzania huwa wanaonyesha kuguswa na kuweza kutoa pole, lakini inapotokea tatizo hapa Tanzania, wasanii wa nchi hizo nyingine huwa hawaonyeshi kugusa au huwa hawatoi neno lolote kufuatia hayo yanayoendelea. Kwa hiyo mashabiki wanauliza, mbona wasanii huko nchini Nigeria huwa hawaonyeshi kusapoti chochote ambacho kinatokea Tanzania? Kwa nini wasanii wa Tanzania huwa wanaonyesha kugusa kwa namna moja au nyingine? Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza ukakaa ukajiuliza kwa hali ya kawaida, lakini kibinadamu unaweza ukagusa kwa sababu masupastar au ni ubinadamu na wana roho za kibinadamu, wana mioyo. Kwa hiyo kuonyesha kuguswa si mbaya.
Kwa hiyo alichokifanya Harmonize pamoja na RayVanny na wasanii wengine ni jambo ambalo sio la kulikasirikia au sio la kuweza kuonyesha kwamba wamefanya shobo au nini, lakini ni mioyo ya huruma, kwa sababu tukiangalia Harmonize ana mtoto Zuu, lakini pia RayVanny the same thing, ana mtoto na ambaye ni Jaden. Kwa hiyo imagine kile kitu kimemkuta RayVanny. Kwa hiyo wanavaa uhusika wa ubaba, wanavaa uhusika au wanavaa viatu vya DAVIDO, wanavaa viatu vya Chioma kuonyesha kwamba kuna hali ambayo wewe mwenyewe hujui siku wala saa ambayo itakukuta. Ndio maana wanavaa hiyo hali ambayo anaipitia sasa hivi DAVIDO pamoja na Chioma. Kwa hiyo kutoa condolences, kutoa salamu za pole, kutoa pole kuelekea kwa wazazi sio kitu kibaya, kwa sababu huwezi jua ni faraja kiasi gani inaweza kuwapatia na kuona kwamba okay, kumbe kuna masuperstars wenzetu, kumbe kuna wenzetu ambao wameguswa na hiki kitu ambacho kimeweza kutukuta sisi. Lakini pia kama nilivyosema mwanzo kwamba huwezi jua leo kesho ni nini hasa kinaweza kikakukuta, maana sisi binadamu hatujaagana na Mungu wala hatujui kwamba mimi leo naweza nikalala lakini pap kikaweza kunikuta chochote. Kwa hiyo walichokifanya Harmonize pamoja na RayVanny ni uungwana tu, lakini pia ni jambo zuri sana tena sana kibinadamu, kwa sababu wenyewe wamevaa uhusika wa ubinadamu ambao hatujui siku wala saa. Nikusii tu wewe mfuatiliaji wa On Together Online, usisahau kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kulike na kucomment kila event ambayo tunayokuletea sisi wana Together Online. Nikutakie siku njema.